Dem dead, fully dead, man a boss, man a leader. Na this vlog ya today ni noma sana. Mtala mwenyewe. Unasemaje Mtala bana?
Niko fiti baba, niko fiti.
Uko kwa kamera Mtala.
Ah, niko live.
Salimia watu kwa live.
Hi, hi, hi.
Hi, hi.
Tupo site.
Tupo side. Today yani leo napatana na vijana wangu wenye tumegrow nao high school, itakuwa ni noma sana. Pale MTG 2014 group inakuwa ni noma sana. Mtala. Eriko mwenyewe. Getting to interact with all the guys wenye nilisoma nao high school. So pale stories zitakuwa ni mingi.
Kwanza naweza omba class of 2014 wanisamee juu kuna wakati niliwaseti mbaya sana.
Ah, ulituseti?
Unaona zile simu za kina Rama, Abel, Munush, Pinae na wengine. Bwana, mimi ndio nilienda nikaongea na Kanandu, nikawaseti juu nilitaka mpite mtihani.
Ukaingia pale campus. Mwezi ya kwanza ushaoa Mtala. So there was a time kuna dem alikuwa amenibamba lakini alikuwa anaishi mbali sana.
Yeah.
Huyu kijana alinipeleka usiku 31st, alinitembeza kutoka I don't know, ni kilomita kama ngapi hiyo yote ulinipeleka.
Kamungu kamungu. Haikosi 13 hivi.
Alafu pia leo tumechinja mapangale mapangale lakini kwa mbuzi.
Mbona amanyia na kunyesi
So mapangale kwa mbuzi pale it's happening. So hit the subscription button for Kasabos and also make sure that at least kama ulikuwa kwanza come high school na sisi umecheki vlog ni noma sana. Tunachinja, tunakula, tunafanya nini, vijana wanaongea, watu wanafanya jokes, you know, it's gonna be amazing. So right now, let's go and watch. Mtalo umesema ndio unafanya control pale. Yeah.
Nataka tukatekate hii nyama ikifika saa 8 kama jamaa wengine wakikuja tukue na hiyo meeting yetu.
Aha. Saa 8.
We talk what we want to talk. Tukule. Kila msee aende zake, na kama kuna job unatusaidia, kama kuna job mtala unapewa sisi.
Unapea watu vijana.
Mwenye ana job ana support mwenzake.
Okay.
Hiyo ndio kitu ya kupatana hapa. And then to make our welfare, Tukue pamoja 2014.
Aha. Noma sana.
Hakuna west, hakuna north, hakuna south.
2014. Ah.
Hapa pamoja.
Hapa. Makaparo mbaya sana.
Kila kitu.
Umesema vijana leo lazima wakule vizuri.
Leo
Pale tunaona kichwa ishaandaa pole pole, bado kuosha alafu
Kichwa hapa mebakisha sasa kuoshwa alafu iwekwe hapo ipasuliwe.
Masaa ndio hiyo, masaa ndio hiyo.
Ome lita hii ome tena.
Mzito, umeniambia kitu imeiva sasa.
Nikwambia tunakaa.
Ndio hiyo.
Mwaga rada hapa, sufuria toka kuosha. Mwaga fomu zote hapa. Chini imekuwa chini inataka viazi zivunjike.
Mbuzi imeumia hapo. Chukua weka kitu juu mkubwa.
Mbuzi kameuliwa. Sasa ni kwa ngapi?
Ana chana nayo tu. Ona tunapakua tu sahani kama
Hizo achana nazo hapo zote.
Wacha nikupange.
Ona, fuli fuli sasa ni masaa ya kupakua. Ati wewe ulikuwa unasema nini mtala mtala? Kuna wale
Mkule ile design ukijua wase wengine wanakam, lakini juu mtala mtala ni wa chakula, hakuna venye hatuwezi kukazia sana.
wanakuja. Nataka angalia jamaa uniambia anasema nini? Kuja hivi, kuja hivi.
Amesema
Hivyo. Mtala mtala.
Mtala mtala.
Mtala mtala.
Mtala.
Mtala mtala.
Mtala mtala.
Mtala mtala.
Mtala mtala.
Mtala mtala.
Mtala mtala mwenyewe.
Mtala mtala mas.
Kijana mdogo mwenye pesa nyingi.
Yes, chief.
Kijana mdogo mwenye pesa nyingi. Huyu anaitwa Ramadhani.
Long time bana.
Rama mwenyewe.
Ramadhani mwenyewe.
Big up yourself.
Thank you.
Pale high school.
Yeah.
Tumeingia form 1.
Yeah.
Tumepatana.
Yeah.
Best of friends. Najua ulikuwa kijana wangu mbaya sana wewe Rama.
Kabisa. Kijana mdogo pale.
Kijana yangu mdogo pale ule usicheze na Rama.
Kabisa.
Mambo isikuwe mzuri, isikuwe mbaya.
Mambo sikuchemkie.
Mzazi akikuja, big up to your mom kwanza.
Ehe.
Big up to your mom. Mamako alikuwa anatufanyia kitu mzuri sana.
Asante, asante bana. Inaitwa Fatuma.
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 Fatuma yuendeleaje?
Ah, Fatuma yuko mzima hana neno.
So this guys, this is class 20?
We did our KCSE in the class of 2014.
Class 2014.
Eh?
How many years?
Yes, brother.
Hiyo ni miaka ngapi imepita baba?
Miaka 10 brother.
Umeoa?
Nishaoa brother.
Mbona mwenzako mwenye amekaa hapa hajaoa?
Sasa sababu ya unajua sasa after shule kila mtu alienda barabara yake.
Wacha nikukumbushe kitu. Kuna kasichana kutoka ile pande ya kwenyu. Ka fulani nilikuwa nakwambia nakapenda, nakalike sana tukiwa high school. Sijui kama unaweza kukumbuka.
Kalikuwa kanaitwa Mutheu.
Sijui kalikuwa kanaitwa aje, alafu kana nini? Kalikuwa kana nywele kweli.
Oh, alikuwa anaitwa Dorcas.
Dorcas.
Dorcas mwenye alikuwa head girl. Sisi tukimaliza form 4 head alibaki akiwa head girl.
Huyo girls.
Ni kazini yangu.
Alishaolewa?
Bwana aliolewa Shimba Hills na Mkamba kutoka Shimba Hills, eh? Au wa Coast wa Coast.
Sasa bado kasabosi litabaki kabisa.
Kwa hivyo hapo uligongewa bro.
Hapo imeenda.
Hapo tuassume uligongewa.
Maybe just to ask you a few. What are the best moments zenye unaweza kumbuka wewe ukiwa pale high school?
Ehe.
Ni moments gani unakumbuka the best moments?
Mostly for moso mimi chenye kwanza naweza omba class of 2014 wanisamee juu kuna wakati niliwaseti mbaya sana.
Ah, ulituseti?
Unaona zile simu za kina Rama, Abel, Munush, Pinae na wengine. Bwana, mimi ndio nilienda nikaongea na Kanandu, nikawaseti juu nilitaka mpite mtihani.
Ni kweli.
Unaona? So hiyo kitu ili sometime nakaanga nacheka peke yangu, nakumbuka venye niliwaseti mkanyang'anywa simu nikabaki peke yangu, mimi ndio naflashia watu simu darasani.
Ukamwambia
It was a best moment for me. Even though wenye tumepatana akina Abel nimeomba msamaha, Ramadhan nimeomba msamaha.
Hapana, hiyo kesi uko na bahati sikuwa na simu.
So hata
Leo ungenunua kitu leo.
si uliona simu ya Abel ilichukuliwa kwa karatasi hapo juu. Mwalimu alijuaje hiyo simu iko hapo juu?
Alijua je kwa hapo juu. Na do you know, kitu ilinishtua zaidi, mi mwenyewe hawa majamaa walikuwa marafiki zangu, lazima najua wako na simu.
I did.
I didn't know wako na phone.
So mi nilienda nikaongea na Mr. Kanandu. Nilikuwa nimesota sana tukiwa form 3 na nilikuwa nakunywa hii kamondolo kidogo. Nikamdanganya hapo akanipea 3,000.
Ukamwambia atakupatia
Nikamwambia form 3 South watu wanaweza pita mtihani, lakini simu ndio chanzo.
sana. Zimejaa. What?
Kwa hivyo mimi alinipea 3,000 akaniambia nikule nusu, nikiangalia rada. Nikaangalia rada, nikaenda nikamuita mwalimu akiwa class, sababu nakumbuka tulikuwa tunasoma Kiingereza. Ndio wakaingia walimu watatu, Mr. Musuki, Mr. Musyoki, deputy, alafu Mr. Kanando. Wakachukua simu za hao majamaa. Akitaka kuwa suspend niliongea na yeye bado. Nikamweleza mwalimu, ukisuspend hao watoto mimi itakuwa inaniuma kwa roho.
Na mimi ndio na wewe ulikuwa unataka tu uzuri.
Mimi nilikuwa yani nilikuwa napeana hizo simu kwa uzuri. Si ati nilikuwa na ubaya.
Sasa juu wewe ndio uliorganize ichukuliwe. Wewe bado ndio uliorganize waziende. Juu nakumbuka tukiwa form 4 simu ziliendea.
Bado hiyo akuendea, niliendea juu unajua hizo simu tuliziendea na Pinae Rich nani?
Nakumbuka tukigonga ile mlango bana, watu wa
Alikuwa anaitwa Richard. Pina, we Rama, Pinae jina yake alikuwa anaitwa nani? Richard.
Richard Victor.
So Richard Victor ndiye aliningongea mlango ya deputy.
Juu ulikuwa mmoja watu wa kuruka kugonga mlango.
Na mimi nikaenda na simu 12.
Wa?
Sababu nilikuwa nishafutwa prefect, nikaamua nikuwe bad boy.
Ukuwe bad boy. So
Na pia maisha ilikuwa imeanza kutulemea ile design ya tuko form 4, tunaona we know everything.
Okay.
Lakini after nimetoka hapa nje nimekuja kurealize ya kwamba maisha hapa nje si rahisi mtala mtala.
Okay, it's yeah, that's true.
Inataka ile kujihumble. Ukae na mtala mtala, ukipata mtu wa ground ukae na yeye, na pia uheshimu kila mtu.
Heshimu kila mtu.
Na ndio maana after tumemaliza masomo hii miaka yote 10, kuna watu wako na degree, kuna watu wanasoma masters. I think kwetu I think lazima kuna watu wanafanya hiyo ma PhD.
Lazima.
Na bado kuna sisi wale wa hapa chini wa after form 4, sisi hatukuingia class yoyote. So ninataka tushikane, tukuwe tunasaidiana, ibakie mtala mtala. Unaweza kuwa na kitu unaniambia mtala mtala, mimi naenda Rurashio, nimeoa Kikuyuni.
Kikuyu ni pale.
Nakwambia mbuzi iko nyumbani juu mimi nalea mbuzi. Unakuja kwangu na kushikia mbuzi, inaenda inachinjwa huko mahali utaoa.
Ni kweli.
So hiyo ndio nataka tushikane.
Sure.
Kitu ya maana ya leo ni tushikane, na pia tukishikana hivyo pia tuelezane na tuelimishane juu ile siku after function ya Rama tulipoteza classmates wawili.
Okay.
Na mostly hao watu ni maneiba wangu, tuseme hivyo mimi.
Wewe.
Na ilinihit sana.
Furaha ni mingi hapa, hata vijana wanakimbia sana.
Na ilinihit sana na bado inaendelea kunihit, but nimeanza kupata nguvu.
Okay.
Nisha accept everything.
Sure.
Nikasema kweli Mungu anafanyanga vitendo zake na njia tofauti.
Ni kweli.
Ndio maana bado tuelimishane tu tukikaa hapa vile tunafaa kukaa, ibaki. Even though kila mtu saa hii najua kila mtu anajua venye anafaa akae.
Ni kweli.
But kuna ile design ile tunaamua, yes Eriko, unafaa hapa iko hivi na hivi. Mimi ni polisi, unaweza niuliza advice. Kama wewe uliniuliza advice ile kesi, sina nilikusaidia bro.
Ile kesi fulani.
I think that is the best way.
Nikasema that's the best way.
Na mimi pale ukiniambia ni subscribe, ni comment pale kwa ngoma na share nini, tunasukuma maisha.
Pap. Share, pap. Mambo inasonga. Mtala.
Yeah.
Watu wamesoma, watu wamemaliza, sasa wanafanya vitu mob. Ni tukiwa shule for example, ni kitu gani unafikirianga hivi unasema if I did better in this, probably things could be better?
Pia pale kulikuwa ile ka preps ya asubuhi bro, ile Mr. Musuki, ile ya kachei ya saa 10 tunaingia pale hesabu. Mimi kwa hesabu nilikuwa chini.
Kabisa.
Lakini I think hiyo hesabu tulisoma soma ilifanya nikapata hesabu ka B minor.
Kabimaya.
Na mi naona hiyo ilinisaidia juu kusema kweli mi hesabu nilikuwa napata, hata Mrs. Gashoki alikuwa anajua Evans ni wa D plus hesabu. But I managed nikapata B minor hesabu. Na mi nasema kwa hivyo shule kama hatungetia bidii hatungekuwa hapa.
Ni kweli.
Tuko hapa juu hata kama tulikuwa middle, yani medium, hatukuwa werefu sana watu wengine, but tunakopa hata unakuja kwa wenye walikuwa werefu juu by the end of the day unaona hata wewe mahali huko umemanage na Mungu amekupea nguvu na you have faith where you mahali huko uko sawa.
Ni ukweli. Sure. Sasa mtala, maybe the last question. Did you ever think utakuwa polisi? Lakini wewe ulikuwa unakata kuingia jeshi utandike watu bana.
Bro, mimi tukiwa na Ambrose tulitaka kuwa jeshi sana.
Wewe na
So jeshi nilienda nikajaribu Kabati, nikaambiwa bwana, sijui walinishikashika huku bwana, wakaniambia haiwezi. Na mimi ndio bwana nikajipa nguvu tu, nikakuja prison nikaanguka. Ya prison nilishindwa na mbio. So kukuja polisi nilimanage hata kwa wanaume wengine nikajua barabara bwana. So nikaingia barabara yenye ilikuwa inatakikana.
Ukajua barabara. Sure.
Tukachukuliwa na Malao our classmate na Rafael Nzue. But Malao hakuchukuliwa Kabati.
Namuona.
Malao aliambiwa mguu yake imetwist. Na Malao akatupromise na Rafael Nzue tutampata Kiganjo.
Lazima.
Na for sure tulipata Malao Kiganjo.
Ametulia.
Amefika huko, ameingia taekwondo. Kwa hivyo Malao pia ni kijana ya taekwondo. Na napenda Malao sana.
Noma sana.
Na ya mwisho Mtala Mtala.
Ya mwisho.
Nashukuru Duncan Mutinda, our CEO chairman 2014.
Duncan.
Hii mbuzi umeona tumechinja hapa. Hiyo mbuzi ni yeye amenunua. Aliniwekea 13,000.
Pap.
Mbuzi ukiona mimi nimenunua mbuzi 14,500.
Nice.
Na nikalipa kauba juu kuileta hapa ikiwa live ilikuwa rahisi.
Na lazima nayo kuje.
Nikalipa kauba nikaileta hapa. Kwa hivyo Duncan mahali yako Eldoret juu afiki leo. Manzi Duncan.
Asante sana.
Asante bro. Umetufanya tukua hapa siku ya leo and may God bless you.
Sure.
Na kuna wale tu pia nimepigia simu, hata wewe sijakupigia. Kuna wale nimepigia. Mtu nikimpigia ame respond positively. Nashukuru. To make this event successful, imepitia watu wengi kwa hiyo group, lakini kama sijakufikia sijamaanisha una kitu.
Successful.
Ni ile nilitaka kubalance.
Lazima ubalance.
Naangalia msee fulani naona he is capable to do this and this. Nisisumbue mtu, sikutaka watu wa strain.
Tena tena usisumbue Kasabos na wewe.
Kasa boss,
Pesa yake yote inakuliwa kwa street bana.
Kasa boss sisumbui saa hii. Kuna wakati wako itafika.
Kuna wakati na yangu umesema utanisumbua vibaya, si ile rahisi.
Mbaya sana ile kukuambia Kasa boss, weka gari mafuta, twende mahali.
Kijana. Boom.
So bro, for today we are very happy. Wenye wamefika, tumefika maboys tupu, bado na expect wasichana wa North wakuje na West.
Mademu wakuje sasa.
Si unaona hapa South ni wengi. West I think wako kwa barabara wakikuja.
Wakikuja.
So wenye tutameneji sisi, hakuna ati class, tushikane as a class of 2014, we support each other and may God bless us all.
Lakini Mtala ulikuwa unatudanganya sana wewe Mtala. Kuna story ulitupigia fulani ile Mombasa, sijui maziwa ina deliveriwa na sijui nini peke yake. Sijui unatuambia kuku anacheza pale. Wewe ulikuwa unatutishia Mtala juu hatujafika Mombasa.
Mambo yangu hayo bana.
Mbona ulikuwa unatutishia sana?
Sasa wajua jina lenyewe Ramadhani kwanza lazima lishtue mtu.
Rama lazima lishtue.
Hakukuwa na Ramadhani mwingine pale.
Kwa hivyo zile stories zilikuwa za uongo.
Zilikuwa za uongo zote. Yaani hakuna kitu yangu ilikuwa ukweli pale.
Ah, Rama wacha bana, wacha Rama. Yaani mimi nilikuwa nimeingia box nasema watu wanatembeanga ati maziwa
Uongo mtupu.
bike inazunguka. So Mtala, tuendelee hapo.
Nimekumbuka hiyo story.
Ulituambianga kuna siku gari ilianguka.
Ilianguka.
Mama fulani akatoka pale akiwa peke yake, akaiamsha ile gari na akaambia watu ingie, na alikuwa mnyanya mnyanya hivi.
Akiwa solo. Alikuwa nyanyanyanya hivyo.
Wewe unakuwa na uongo sana wewe Rama.
Lakini hizo story zote ni za uongo.
Si za ukweli.
Ni za uongo.
Mbona ulikuwa unatuchocha basi?
Ni ile tu nilikuwa nataka pia watu waniogope, unaona? Unajua sasa nilikuwa
Hadi ile story ya mapusi sijui zinaruka hivi inatoa zinapiga story kwa sijui nini, ilikuwa uongo ile.
zinaruka inaingia kwa mtungi ya maji. Ilikuwa uongo. But I've been good.
How have you been my brother lakini?
Labda
Naona wewe life inakupeleka vizuri brother.
bwana kamwili kananona, account ndo isomi.
Angalia weupe umemaintain nini kila kitu, account ndio inakataa.
Account ndo inakataa.
Account itasoma Mtala.
Itasoma.
Watu wengi hapa wananiambianga Kasabos in the next 3-4 years.
Ehe.
Ai, itakuwa hata watu kukufikia ni ngumu sana.
Kabisa.
Itakuwa inabaki wanaomba ruhusa kukufikia tu, nawaambia itaweza.
Lakini show zako mimi wajua mimi huwa nakufollow pale.
Okay.
Na show zako wanaangalia Street Vybez, nimesubscribe.
Aha.
Ma podcast zote huwa naangalia, lakini sana sana kuna Ile mbogi fulani ile ya nini ya Kayole.
Kayole wale akina Rudra Cartel.
Wale wase wa ya kina Rudra Cartel. Hiyo yani nakwambia huwa naisikiza. Sasa hii hata najua iko inaelekea 1 million.
Karibu 1 million.
Na sidhani kama kuna ingine imefika hapo.
Bado.
Unaona?
Hao wengine wako 300, 400.
Huwa nasikiza tu pale.
Okay.
So mimi ni fan wako kabisa.
Mtaala, mimi niko na shida na wewe.
Gani bana?
Tukiingia pale campus. Mwezi ya kwanza ushaoa mtaala. Pale Kenyatta University. Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Na kama bibi ana watch hiyo ni tunapiga story ya first year.
Hiyo ishapita.
First year. So samee kijana wangu.
Iko sawa.
Umeingia KU. Ukaniambia mtaala mimi officially nimeoa mimi.
Married. Lakini
Mtaala hujaingia class hata ya kwanza. So guys, this it's a
big up my friends wangu wenye wananiangalia, wenye tulikuwa nao KU, hii maneno wanajua, sitaki kuiongelea sana.
Anajua huwezi ongelelea, so I'm sorry. Right now you have someone.
Sasa nimeoa, niko na mke na watoto wawili.
Nice.
Yeah, happily married, happily living.
Nice. Nice. Congratulations, my brother.
Thank you.
Mimi nitakuingilia tu hiyo story kidogo because ulinishtua mtala hiyo day. But by the end of the day it was nice.
It was nice.
We enjoyed our interactions in campus.
Yeah.
Ilikuwa ni poa sana.
Yeah.
So guys, this guy was one of my best friend when tulikuwaga tuko high school.
Kabisa.
We have pictures of each other pale. Nimepiga shati fulani, troja fulani flower, t-shirt fulani ya Manchester United.
Kabisa.
Na kijana wangu pale amerelax. Huyu ilikuwa anajua huwezi mguza, ako na mana boss mana leader 24/7.
Kasa boss mwenyewe.
Pale tukienda funky wa rembo nini 24/7.
Thank you, thank you.
Hapa ndo best.
Baba ni best.
Mkubwa salama kabisa. So ilikuwa ni noma sana pale and today we are here.
Yeah.
Where are we here, Rama?
Leo tuko na function ya my classmates, class of 2014.
Mtonguni MTG.
Mutonguni, big up my classmates wangu wenye watafika.
Ndio wale waangalie, alafu ukuje mbio, alafu urudi hivyo.
Unaweza cameraman kule unaweza onyesha. Kuna wale wako njiani kama vile unaona. Sasa hapa ni shamra shamra za kutayarisha mapochopocho. Kuna nyama pale tumechinja, kuna sembe pale kavagara tunatayarisha. Yaani ni kukula tu na kuenjoy na my friends, my classmates.
Ramadhan.
Yeah.
Sanitize.
Sanitize.
Ndio ufanye mambo. Yeah.
Mm.
So this guy, I remember there was a 31st. Tulikula maembe sana usiku mzima.
Ya hizi. Ya hizi bana.
Alafu kuna kasichana nilikuwa nimelike. Bro, nakwambia ulinipeleka mbali sana.
Yeah.
So this is what happens. Sisi tukiwa chuo, most of like our life tumesomea up country. You understand?
Yeah.
So this guy was my best friend tukiwa shule. Was like a brother, alafu tumetoka home, so family, his family is my family and the same way.
Sure.
So there was a time kuna dem alikuwa amenibamba lakini alikuwa anaishi mbali sana.
Yeah.
Huyu kijana alinipeleka usiku 31st, alinitembeza kutoka, I don't know, ni kilomita kama ngapi hiyo yote ulinipeleka?
Kamungu, kamungu. Haikosi 13 hivi. No.
Just to go and say hi to a lady.
Sure. And exactly you did that.
And we did.
Sure.
Ilikuwa poa and all that.
Yeah.
And tukifanya hii video, nilikuwa nataka tu nifanye this video just to maybe useme ni nini ulipenda kunihusu sana when I was in high school.
Yeah.
Ni nini ilikubamba sana na mimi?
Bila kuharibu wakati mwingi, one thing about you ni kwamba you are courage.
My courage.
Yeah, you had great courage, man. Especially upande wa madege yani. Ah, wewe unauliza.
Madege, mademi ilikuwa ni noma sana.
Unajua sasa walikuwa nakucrushia. Na you had that zeal, you had that energy, sasa mngepatana pale katikati. Yes, pia yes, on the other part, academic brilliance, man, you are good.
Ilikuwa ni noma sana.
Ile kujituma yani. Yeah, that is one of the many things that I honestly can recommend about you.
That's very true.
Yeah, sure.
Kidogo tu to my cameraman. Cameraman. So there was something you were saying.
Yeah. Yeah.
The courage ya madem. Yani wewe kitu unapenda kunihusu ni ile courage nilikuwa nayo ya madem.
Ah, unaona kwa wakati enyewe ilikuwa juu yani.
But I went to campus and niliacha kati ya madem. Hata sasa bado sijaoa.
How sure are you about that?
Wasichana hawani, okay, nadhani bado sijapata ile pesa mzuri. Juu mimi napenda wale wasichana wako levels fulani, so lazima do nitafute.
Are you aware ex wako alienda majuu?
Nimeona
Huyo huyo mwenye tulitembea ile safari tukiendea. Sasa hivi ako wallahi billahi.
kwa serious. Ako majuu.
Sasa ako Poland.
Poland.
Yeah.
Wow.
She is doing masters in civil engineering.
Ai, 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 ai. Narudi huko.
Eh?
Narudi huko, utanipea namba.
Sure?
Kama ijaenda, utanipea namba.
Eh. Yeah,
So Maybe just to catch up. How is life after school and everything?
Honestly, can't complain, but there's ups and downs, but we thank God for that.
But tunashukuru Mungu tunakaa poa, bro.
Sure.
Kuna watu walimaliza na wanakaa venye wanataka.
Sure.
But we thank God we are really looking nice.
Exactly.
So maybe just one shot. Ah, okay. One memory unaweza kumbuka poa sana yenye ilikubamba tukiwaga high school.
Tukiwa high school,
Memory gani inakubamba sana?
Tukiwa high school, eh? Okay, I have many, but amongst them I can pick one.
Many. One.
Yes.
I want to hear hiyo moja. Niambie.
Hiyo moja ni maybe nakumbuka wakati tukiwa form 4, hiyo wakati nimepata 97 points.
97 points.
Yes. Ukaniambia hiyo ni Esther.
Esther, bebe, nakumbuka ile nikikwambia hii ni Esther.
Are you forgetting? Kabisa.
Na tukasema KCSE ni either tupite ama tupite.
Yeah. Yes, ama tupite. And what happened?
Tukapita. Mambo ikachemuka.
Kabisa. Ai, unauliza.
Mimi nao niko na yangu mzuri sana.
Yeah.
Kuna siku umeniweka kwa baridi.
Ukweli?
Pale tulia, kuna mahali umeniweka kwa baridi.
Ah, nakumbuka ile siku bana. Ah, lakini sasa unaelewa hiyo ni mchezo. Hiyo ni what I can say is that ni hali tu, ni hali ile wakati yani.
Ah, aha. Ni hali ilinipata pale.
Ya huwezi ukaniwekea lawama sana lakini shakuwa hiyo kabisa.
Brother, nakupenda sana. Kijana yangu sana huyo. We have grown, we are coming from far and we are still going far.
We thank God. Sure. In fact, where we are going ni farthest.
The journey has not yet started. It's farthest.
Sure.
Nashukuru sana. Ambia watu wote wa subscribe bana. Huyu ni alikuwa anatusumbua shule huyu jamaa. Mwenye anataka kupita hapa huyu.
Huyu bouncer huyu.
Na tushaimtoa mbio shule mbaya sana. So tell them to subscribe. So this, guys, this is one of my best friend back in high school, and he wants you to subscribe on my YouTube channel.
Okay.
Talk to them.
You like, you share and subscribe. One of the best channels in Kenya.
And we get to road over 100K subscribers, isn't it?
Sure. Karibu sana.
Dem dead, fully dead, mana boss, mana leader siku zote.
Mundu nota na vikambe wavu ame ni asia relax tibala uwe.
Tuwatoe hizo ziende hizo.
Ache hiyo imefunika nyama na ugali. Hizo zingine beba.
Luku. Umepanda juu pole pole. Mzito. Unachafua luku brother.
Aua.
Unaua luku. Yaani unaichafua alafu unaiua. At least my brown skin masi.
Naona wewe Raymond.
Unasema aje baby girl? Uko mrembo tu venye unakuaga, ha? Mambo yako hii.
Alikuwa mrembo na haja change.
Haiwezi change. Hii ni rangi safi.
Ako mrembo.
Ka baby girl, macho zake hizo zinakuwaga noma, utapata umekimbia.
Who is the leader, who is the chairman, who is the treasury, who is the secretary, who is the trustee, and all those factors.
Ya kwanza ni mimi ningependa ikikuja kwa hizi contribution isikakuwe tu functions peke yake.
Mzee.
We have guys here who have, they could do businesses.
Mzee.
Mtu anaweza changiwa pesa, tuseme tunataka for example Joyce afungue kitu yake.
Kuja tuongee, nitakupigia bana. Nitakupigia mzee. Niko pahali.
Tuna make sure tumemalizana na Joyce. Tunatoka hapo tunasema tunataka shikilia kijana business yake, tunashikilia.
Nimeshikana pahali bana. Nimeshikana pahali nitakupigia simu.
So I would prefer let us not be just negative on when things are bad.
Nitakupigia, nipatie dakika 5 nitakupigia.
Let's see how we can have a group that wants to see people succeed.
Nakupigia mzee.
We are led by interests. Kila mtu ako na interests zake. Hata sisi leo kuja hapa tuko na interest.
Tukianza sana na pesa because hatuwezi anza sahi maybe discuss about money if at all vitu basic kama leadership hatuna, si ndio? I think we can start it from grassroots, then from there we can advance.
Yes.
Lakini hii side ya shida, hii shida Aleki, hapo ndio tuna draw line. Juu kusema kweli, mtu akipata shida, mimi ndiye anaingianga inbox yangu. Evans, yes, I'm not the leader, we are leaderless. Lakini mtu anaingia kwangu tu, Evans, siongelesha majamaa niko na hivi. Umetoka huko lini?
Cha kuteremsha tumbo.
Ndio.
Kadilila, kadilila.
Ngadelela, ngadelela silale wako.
Mzee, toka kwa picha wenyewe washikane. Toka kwa picha wenyewe.
Unaona ndio tweli?
Yaani kabuda ndo
Hussein, kuja, kuja bro, tukiwa na wewe.
We wale wanataka mapicha ndiyo masaa.
ari kiukwe lazima.
Today na leo tumefurahia sana na nimesema acha nifunge hii show na kijana mwenye amekuwa akituandikia points kabisa.
Haya. Umoja tuende tukunywe kuiva leo.
Kabisa.
Wewe ndio umeandika zile vitu
Leo tukunywe.
Kweli kweli kabisa.
Nimenyamaza.
and maybe just to talk about it.
Ya mdomo mingi wewe.
What do you think about the whole meetup?
Sawa, cha tukupange leo.
2014, 10 years back.
10 years, that was an anniversary, 10 years anniversary, and it was very great.
Tuitwangwe kwakwa tuikwiva. Tungwe.
According to me, it has been excellent.
Tuitwakome.
We have enjoyed.
We are, I can say it was lit. It was It was nice.
It was lit.
Everything has gone
Expected. So big things are coming and hiyo kukuja pamoja ndio kila kitu.
We thank you so much for organizing this platform. Honestly, I support the idea.
Support kabisa.
I support next meetup.
Mambo ifanyike.
Kitu kama hiyo at least tukuwe ni bora. Tuunganishe sisi kama vijana, it has really helped.
If you are not here, guys, umelose sana. So make sure that you come the next one. The group is there, MTG group is there. The chairman ni kijana moja mkubwa sana.
Evans.
Evans Bobo, kijana alikuwa anasumbua tukiwa high school, anaweza kuweka makofi yule. But now he's our chairman and make sure that things are working. So next time, make sure you join. Have a beautiful Merry Christmas and inakuja, Happy New Year, a good holiday. Enjoy yourself and we love you. I'm out.
Raymond.